Mambo vipi? Leo na stori ya tofauti kidogo. Tunazo stori nyingi sana, zimezungumzwa stori nyingi sana kuhusiana na Dejan Djordjevic, striker wa Simba huyu Mserbia, wengi wanamwita Mzungu. Mlete mzungu, mlete mzungu. Sasa ule wimbo wa Mlete Mzungu ninaye hapa ambaye ameuimba, anaitwa Viwalo. Karibu tuzungumze tukiwa kitaani kabisa. Kuna mengi ya kufahamu hapa kutoka kwa Viwalo. Viwalo vipi?
Bwana fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mlete. Hatujamaliza wana Simba.
Mlete mzungu.
Ilikuwaje ukaandika hii nyimbo kwanza? Tuanze na hapa. Ilikuwaje umeandika hii nyimbo ya Mlete Mzungu?
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa kila hatua ambayo nakuwa naipiga. Kwa sababu kila kitu ujue Mungu ndo huaga anaamua na kila kitu Mungu ndo huaga anapanga. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kuja na wazo la kutengeneza nyimbo kwa sababu ilikuja kama kauli kutoka kwa msemaji wa ndugu zetu upande wa pili. Lakini baadaye mwenyewe nikaiangalia, nilivyosikiliza ile kauli nikaona humu naweza nikafanya kitu.
Unaweza ukapita nayo.
Yeah, nikapita nayo kweli.
Na kweli umepita nayo. Unaonaje mapokezi ya wimbo? Mimi nimeona mpaka kwenye maharusi, ma MC Garabi naye yupo, wanacheza hizi nyimbo. Wewe umeonaje mapokezi ya hii nyimbo?
Yeah, kwanza pia naweza nikamshukuru Bro MC Garabi. Nimeona support yake mwenyewe kwa sababu ni mtu hanifahamu, hajawahi kuniona. Sijawahi hata kukutana naye. Nimekuwa nikiona kwenye baadhi ya kazi zake anazozifanya za nani, za kusherehesha kwenye za UMC. Kwa hiyo naweza nikamshukuru pia, ile kidogo imekuja kusaidia kwa upande hata wa nyimbo vile vile kuwafikia watu kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo naweza nikamshukuru pia na yeye. Ya, hivyo.
Sawa. Watu wanasema kwamba huyu mwana Yanga, lakini kauli imetoka kwa Simba, imetoka kwa msemaji wa Simba, lakini wewe hukujali ukaandika wimbo. Niambie uthubutu umekuwaje? Kwa nini umesema mimi napita hata kama na kitu cha Simba napita nacho, na wana Simba na wana Yanga wote wanaimba wimbo huu?
Kwanza ile nyimbo ujue ukisikiliza, kwa sababu ujue watu wa Simba wenyewe wanasikiliza verse, chorus ujue. Hawasikilizi verse.
Wasikilize maneno.
Endapo wakisikiliza nyimbo nzima, wakisikiliza verse, yani kuanzia chorus mpaka verse, ile nyimbo wataichukia.
Ndio.
Kwa sababu upande wa verse imekaa kwa upande wa Yanga, alafu upande wa chorus ndio imekaa kwa upande wao. Hata ile chorus yenyewe sio kwamba nilifanya kwamba ya kufurahisha watu wa Simba.
Wewe ni yako ulikuwa upo, yani ni yako ulikuwa upige kwenye mshono. Lakini ukashangaa mshono hujapigika.
Eh bwana. Eh bwana, lakini yule mzungu da, sema wewe mzungu, lo da. Sema siku akija kubolonga itarudi kwetu tena hii nyimbo.
Hii nyimbo sasa hivi wana Simba wameimba kama wameimbiwa wao. Wewe si umewaimbia Yanga?
Ya kabisa, naona.
Lakini wana Simba kama wameimbiwa wanapita nayo.
Aujue kitu kingine ambacho napendaga muda mwingine hata kuwashukuru pia hata mashabiki wa Simba wenyewe. Kwa sababu sisi ni watani Simba na Yanga. Simba na Yanga ni watani, japokuwa nimekuwa nikitoa nyimbo nyingi za Yanga na wanakuwa naona wamekuwa nikinitukana sana. Lakini nimetoa hii Mlete Mzungu, hata hawajajali wamepokea.
Hawajajali, wamepokea, wanaimba kila sehemu, kila klabu sasa hivi Mlete Mzungu.
Ya kabisa. Na hilo naliona. Napenda kuwashukuru wote wanaoendelea kusupport. Hivyo tu.
Unamwonaje mzungu mwenyewe? Unamwonaje Dejan Djordjevic ambaye umemuimba sasa na amefunga goli? Baada ya kufunga goli nikaona umeandika pale, sasa sisi sura zetu tutaziweka wapi?
Kwa mimi kuzungumza mengi sana ni ngumu. Yaani kwa sasa hivi kusema kwamba ni mchezaji mzuri kwa sababu kafunga mechi ya juzi. Bado sana. Yule hajaenda mikoani babu yule. Hajaenda mikoani. Yule shule ataenda kuikuta kule Geita, ataenda kuikuta kule prison. So unajua kwa bado kwa sasa hivi kwanza wasikilizie kwanza mashabiki wa Simba.
Sawa. Siku akifunga tena unafikiri mambo utaiweka wapi sura yako? Kwa sababu hapa amefunga moja umeandika vile. Mimi sura yangu inakuwaje Dejan akifunga magoli mengi?
Hapa kwenyewe yani hata la kusema lenyewe na kuaga sina kwa sababu muda mwingine da naona kama nikiwa na post na post mzungu kama nitakuwa na promote mzungu mwenyewe sasa. Hata watu wa Yanga watakuwa wanaona huyu mwenzetu tena vipi? Au kashahamia upande wa pili mbona kama nani? Lakini sasa ndio hivyo, ndio sanaa yenyewe. Mimi inabidi wanichukulie kama msanii kwa sababu mimi ni msanii afu mimi ni mtafutaji. Na wenyewe wanajua wana Yanga nimetoa nyimbo nyingi sana za Yanga. Wenyewe wamekuwa wakiona support ambayo nimekuwa nikiipata na support ambayo naipata kwa sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Huku kwa Simba mbona kama kumetiki huku?
Sio kwa Simba kwa sababu nyimbo ipo pande zote.
Ushapata watu wanakushauri bwana we, Simba wana mapokezi mazuri na nyimbo, hebu andika za Simba. Ushashauriwa hivyo?
Sana sana sana.
Unawajibu vipi?
Sasa kwa mimi inakuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia mimi ni mwanachama kabisa ujue.
Wewe mwananchi, wewe sio shabiki tu.
Ya, sio shabiki, mimi ni mwanachama kabisa. Ya, kwa ni issue ambayo inakuwa ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa upande wangu mimi. Mimi ni msanii, nitaendelea kuwaburudisha pande zote, iwe Yanga iwe Simba, mimi nitaendelea kuburudisha tu. Kwa sababu mimi ni mpenzi wa mpira, mimi ni mpenzi wa football. Kwa hiyo nitaendelea kuwaburudisha mwanzo mwisho.
Sawa. Niambie harakati za muziki wako zinaendaje? Vipi kuhusiana na uongozi, management na vitu kadha wa kadha?
Ya, kwa management bado sina management. Ya, tunapambana wenyewe na washikaji kama hivi. Hivyo inafika hatua mtu unaona ngome inaenda, ngome inapenya kwa watu, inawafikia watu, lakini ile support yenyewe ya watu ya kushika mkono ndo bado, labda tunaendelea kusubiri Mungu huenda akaja kubless baadaye.
Ndio. Viwalo vipi sasa mashosho haya? Maana naona sasa hivi kila klabu tunapoenda tunasikia ili goma.
Ningefurahi kujumuika kwa baadhi ya sehemu ambako nakuwa naona inafanya vizuri ile ngoma, kwa sababu nakuwa naona kwenye masherehe, kwenye maklabu. Kwa muda mwingine nakuwa natamani, lakini sasa ndo kama hivyo swala la uongozi, si unajua?
Yeah.
Kitu issue kubwa ni management. Ukishakuwa na management mambo mengine yanaenda fresh.
Umeandika nyimbo nyingi sana za Yanga. Nyimbo yako ambayo ukiambiwa hebu taja nyimbo ya Yanga ambayo huwezi kuisahau na huenda kama imebadilisha kabisa yale maisha ambayo ulikuwa ukiishi, ni nyimbo ipi?
Hamna nyimbo hata moja, japokuwa wananchi wamekuwa wakisupport, ila sina nyimbo kusema kwamba hii imenipigisha hatua au imenipa mafanikio gani. Hapana.
Ila hii ya Mlete Mzungu unaona kuna mabadiliko.
Mabadiliko yapo, kwa sababu mabadiliko yenyewe ni kuongeza wafuasi, kuongeza watu kwa kunifahamu, kwa kunijua. Hilo namshukuru Mungu.
Sawa, tumalizie hapa Viwalo, siku nyingine tutakuja tupige story nyingi kabisa wakati hauturuhusu. Una lipi la kuongea na Watanzania? Una lipi la kuambia wana michezo?
Ya, mi kwa kitu ambacho napenda kuambia kwa upande wangu mimi, kwanza tupendane, kwa sababu nimeona, kwa sababu hii nyimbo nilivyoitoa, niliitoa watu wa Yanga wakaipokea kwa mapokezi makubwa, alafu wakaipenda wakaifurahia. Lakini sasa baadaye yule mzungu alivyokuja kufunga kidogo imekuja kuwa tofauti. Ikaja Ikaja kuhamia upande wa pili.
Kama wanaanza kuipotezea.
Sasa kitu ambacho napenda kuambia, kazi yangu mimi ni sanaa, kazi yangu mimi ni mziki, nategemea mziki. Sina kazi nyingine kusema labda nitafanya niweze kupata kipato. Kazi yangu ni mziki. Kwa hiyo tusichukiane kwa sababu ngoma imebadilika imeenda upande wa pili. Tuzidi kupendana, waendelee kunisupport, mimi nitaendelea kuwaimbia wananchi kama kawaida.
Shukran.
Asante.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.